Nimefanyiwa ukatili mkubwa sana. Sasa hivi ndo niko sawa, na najua nyinyi mmenizoea, mmenikariri kwamba likitokea jambo nita provoke. But this time I came up with matured people, watu ambao wananithamini, wananijali, wanaheshimu taaluma yangu, wanajua hatua nilizopita, wakasema haina haja ya nguvu, umefanyiwa ukatili mbele yetu. Ilikuwa mbaya sana. I wish you guys mngeweza kuona footprints za hili tukio. Na mwenyewe Adamu amekiri kwamba nimewahi kufanya makosa mengi, nimetumia nguvu, lakini kwako nimetumia nguvu kubwa zaidi. Na mimi sio kama nilishindwa kureact, lakini nimeplay humble kwa sababu ya heshima ya mawakili ambao nilikuwa nao pale, heshima ya taasisi ambayo nimefanya nayo kazi muda mrefu, heshima ya Ruge Mutahaba, heshima ya Joseph Kusaga. Nikaona kwamba kwa kuwa nimetendewa kwenye kipindi na kwenye taasisi, basi pengine wao wangereact, lakini kimya.
Kwanza pole sana bro, nahisi ndio changamoto za maisha na nini.
Asante.
Lakini mimi ningetaka kufahamu jambo moja. Umeenda hospitalini kwa namna bosi alivyotueleza, umepatiwa labda matibabu, wamekwambia labda ni sehemu gani labda madhara ambayo umeyapata physically, yale ya kimwili na kiafya labda.
Ningepost pale pale ingekuwa mbaya sana kwa taasisi husika, mpaka leo ingekuwa imefungiwa, I'm sure tungefuata sheria. Lakini mimi mtoto wa Kiislamu, Ramadhani inakuja na insani, nafanya mambo mengi, lakini msisahau naitwa Abubakar na nimepita kwenye misingi. Nikasema kiungwana, nirudi nyuma kulitafakari hili, umeelewa eh? Nimeumia mdomoni, nimeumia kwenye mbavu, nimepita kwenye masiti scan, kichwani nisikuwa sawa like almost 2 days. Siku overreact. Muda wote ananipiga na nishambulia, nilikuwa najiuliza, ndo huyu nilomlea? Ndio huyu nilomlea na Ruge na Joseph, ndio huyu? Wakati si tunaanza nyie hamkuwepo asilimia 90. But it doesn't mean I disrespect you. I respect what you do. I see what you do. Ndio maana leo nimewaita nyinyi wapi ambao wa zamani hawapo. Amenikosea, amenivunjia heshima. Mtoto wangu wa kike alikuwa nje kwenye gari na mama yangu. What if ningepanda nao juu wakaona ile incident? Tangu nimeanza kutumikia huu mziki na hii industry, sijawahi kuguswa au kupigwa kibao na mshabiki au na mtu yoyote, zaidi ya kuvumilia matusi ambayo sikuwahi kuyajibu, niliyajibu kwa njia tofauti ambayo nyinyi mnaita compliment. Yote kwa yote, mimi naomba haki yangu. Wana claim ya families, we are not families anymore. Familia huwezi kumpiga. Mbaya zaidi alikuwa ananitoboa macho. Unajua ilifika kipindi wakati nainama anapiga kifuti, nimeinama chini namuomba msamaha, yeye anatoboa macho. Yani when have you become so big than artist? Kwa sababu ya vyombo vya habari na kamera. Mbona sisi tunajishusha kwenye jamii ambayo tunabidi tuirudishe kwao tena? Jamani, bila nyinyi hatuko sisi. Sina uwezo wa kutembea na bouncers, lakini ni interview ngapi mnatuhoji maswali mangapi? Hatu provoke, hatui wakali. Umejenga, unaonaje huyu yuko hivi? Do you know how much it hurts somebody ambaye is a failure and he's looking for a way or somewhere to step up? Hatujawahi kuprovoke, hatujawahi kureact, hatujawahi kuoverreact, because these are challenges ambazo zinamjenga artist. Na wiki nzima sijarudi nyumbani, nalala hotelini kwa sababu siwezi mama yangu na watoto wangu wakanitazama namna hii. Sina cha kujibu. Nani kakupiga? Adamu Mchomvu. Why amefanya hivi? Because he's a drug addict.
Let me tell you something. Kwenye hii nchi usichukue sheria mkononi ya kumpiga mtu, kwa sababu sheria itakurudia. Mimi katika activities zangu zote sijawahi kumpiga mtu. Nimepigana na maisha yangu na matatizo yangu na mitihani yangu. Sikuwahi kupigana na mtu physically. Never. Na pia niliweka limitation ya maneno ambayo nazungumza. Lakini kwa ile ambayo naliona, ndugu zangu, naombeni msaada wenu. Kizuri ni kwamba nimekuja na watu wa sheria, wao ndio wameanza kufungua na watafunga. Kwa haya machache mimi niseme asante. Nimekuja tu kudai haki zangu za msingi, sijakuja kumdhalilisha mtu, sijakuja kum underestimate mtu ama taasisi. Kikubwa ni haki yangu, na kwa kuwa mpaka anazungumza, it's been 14 days, they have failed to sit down with my lawyers and discuss such matters.
Asanteni. Kama kuna maswali mengine
Labda mimi nimalizie moja la mwisho, labda kama ni yeye Kiuchila au labda mwanasheria wake kama amesema.
tunayajibu sisi.
Yes, labda mtu mwingine hakupata bahati ya kuliona tukio, ameona tu labda tumeletewa kesi kama hii, labda watazamaji na mashabiki zako wanataka kufahamu ilianziaje, shida ilikuwa ni nini labda mpaka kutokea, kwa sababu sidhani kama inaweza katokea tu from nowhere mtu aanze kumpiga mtu. Kwa hiyo inawezekana kulikuwa na sababu, maybe tunaweza tukapewa kidogo detail kwamba ilikuwa hivi, yeye labda akareact akachukua hasira sana, au Kiuchila alimwambia neno fulani au ni nini. Nahisi kuna wengi wanataka kufahamu hicho.
Sawa. Sasa kwa kuwa nilishasema hapo mwanzo kwamba mambo haya yako kwenye vyombo vya kisheria, tukienda into details tutaharibu ushahidi na tutakuwa tunaingilia uhuru wa hivyo vyombo. Kwa hivyo mambo ya nani alimprovoke nani na ilikuwaje yataamuliwa huko, lakini kimsingi ni kwamba mteja wetu alikuwa assaulted, alikuwa attacked, aliumizwa na hakuna justification yoyote inayowarrant kwamba mimi hata nikikuprovoke wewe, wewe unipige au wewe ukiniprovoke mimi, mimi nikupige. Sheria hiyo hakuna Tanzania. Kwa hivyo hiyo sio excuse ya kufanya kitu kilichofanyika. Kwa naweza nikajibu hivyo tu, na kama hakuna maswali mengine basi tunawashukuru kwa leo.
Mimi nadhani kwa niaba ya kufunga tu, kwa niaba ya mheshimiwa kakaangu wakili, with all respect, if you don't mind, hii footprint ipo, foot footage, eh? Ipo TCRA, ipo Clouds. If you want to see it, you will see it. Afu nyinyi mkae mniambie, je, nina haki ya kudai haki zangu ama nimekuja kupoteza muda wenu tu na watu ambao wanatazama kujua ni nini tumekusudia. Kikubwa naomba tu haki zangu. Nawapenda sana, nawashukuru sana. Kama kuna swali lingine la kazi au la ziada, niko tayari kulijibu ama mnarudi pale pale, lakini kikubwa ni kudai haki zetu na tunaomba tusikilizwe. Na Mwana FA ameingia sasa hivi kwenye wizara. Nimpongeze mama kwa kuchagua vijana nguvu kazi, watu ambao tumetoka nao mbali, wanajua zaidi sana, lakini pia wajaribu kuangalia huo uonevu ambao unatokea, pengine sio kwa Q Chief tu, pengine ni kwa watu wengi huko ambao wanafanyiwa undergrounds, watu wengi wa zamani ambao wanadhalilika, wanaonekana kwamba they're worthless. So BASATA, haki za binadamu, taasisi husika, kama mmeiona hii interview, please rudini kwa wakili wangu Mr. Clevery, ata consult kwenye office husika, and let's get on board on this.
Mimi naizungumza mbele yenu naitwa Robinson Frank Etutu, ni mwanasheria kutoka Cosmic Attorneys. Pia nipo na mwenzangu ambaye ni wakili Wycliffe Mandele na Q Chief kama mnavyomuona mwenyewe. Tumeita press hii kwa sababu kwenye wiki mbili zilizopita Kumekuwa na sintofahamu mitandaoni na kwenye medias mbalimbali wakiuliza ni nini kimempata Bwana Q Chief ambaye ni mteja wetu. Sasa mnamo tarehe 1 siku ya Jumatano, tarehe 1 mwezi wa 3 mwaka huu 2023, Q Chief baada ya ku launch albamu yake mpya ambayo tutampa nafasi ataizungumzia hapo mbeleni kidogo, alipata interview Clouds FM. Alifika Clouds FM siku hiyo ya Jumatano tarehe 1 mida ya saa 8:30 na moja kwa moja akaingia paka kwenye kipindi cha XXL, the afternoon show ya Clouds FM. Na wakati show inaendelea, ilikuwa broadcasted live kwenye YouTube lakini pia na kwenye radio Clouds FM. Katika hali ya kushangaza, Q Chief alikuwa attacked, alivamiwa na akawa assaulted ndani ya kipindi, ndani ya studio na mmoja wa watangazaji ambaye ni Adam Mchomvu, mtangazaji wa Clouds FM. Na Q Chief alipigwa vibaya, aliumizwa kwenye mbavu, usoni, lakini pia alivunjiwa miwani yake. Na baada ya hapo sisi tuliendelea kuchukua hatua, lakini siku hiyo pia Q Chief alikuwa ameambatana na mwanasheria wake ambaye ni wakili Clavery Mloe, ambaye pia ni partner katika law firm hii, ambaye naye alikuwepo na akashuhudia hilo tukio likitokea, lakini pia kulikuwa na cameraman wake Mr. Khalid. Sasa baada ya tukio kutokea, mtashangazwa kidogo ilikuwaje Q Chief akaweza kumaintain calmness na kuwa mstaarabu baada ya kufanyiwa kitu kile ambacho si cha kiungwana kabisa. Ni kwa sababu alikuwa na wakili wake. Tukakaa tukashauriana, tukasema tulihandle hili swala kistaarabu, kidiplomasia na sheria ichukue mkondo wake. Kwa hivyo tulipokea wito kutoka katika uongozi wa Clouds Media siku inayofuatia ya tarehe 2 Alhamisi mwezi wa 3, tukaenda tukafanya nao kikao kwa niaba ya Q Chief kuona jinsi gani wana remedy the situation, kwa sababu mteja wetu aliumizwa vibaya sana. Kwa hivyo kwanza kulikuwa kuna medical bills, lakini pia reputation yake yeye kama msanii mkubwa takriban miaka 20 na zaidi ilikuwa injured, lakini pia waliharibu itinerary yake kwa sababu alikuwa katika ku launch hiyo album, kwa hivyo alikuwa na shows, appearances na interviews nyingine mbalimbali, lakini pia alikuwa na shoot video za nyimbo zake hizo za hiyo album na video zingine. Kwa hiyo kulikuwa kuna loss of business imetokea kwa sababu asingeweza tena kufanya hizo activities zote nilizozieleza. Kwa hivyo katika mazungumzo, uongozi wa Clouds Media ukasema utaturudia, wakatupa masaa 24 kwamba wataturudia siku ya tarehe 3. Cha kushangaza walikaa kimya, lakini sisi tukaendelea na process zingine kuona vipi mteja wetu atapata haki yake. Kwa hivyo tulipeleka demand notice siku ya tarehe 3 jioni, ikafika ikapokelewa, lakini pia cha kushangaza wali-ignore, waliipuuza hiyo barua mpaka hivi leo. Kwa hivyo sisi tukaona hatuna budi kuendelea kutafuta haki ya mteja wetu, na haki hiyo inapatikana kwenye regulatory authorities, lakini pia kwenye vyombo vya utoaji haki nchi hii ambavyo ni mahakama. Kwa hivyo tumewaita hapa kuwaelezea nini kilitokea, nini kiliendelea, na kutokea hapa sasa hatua gani zinafuatia. Na hatua hizo ni kwamba tutakwenda kwenye regulatory authorities, tutafile formal complaints kulingana na sheria inavyotuelekeza, lakini pia tutafungua mashauri katika mahakama ili kudai haki ya mteja wetu. Na tunaamini kwamba mahakama na vyombo vya utoaji haki vitatoa haki kwa mteja wetu.
Na pengine tutatoa nafasi na uhuru ama na room ya kuweza kusettle ili swala amicably tena, lakini kwa sasa tumeamua baada ya kushauriana na mteja wetu twende mbele na swala hili. Kwa hivyo kikubwa tulichoitia ni hicho. Hatutaenda katika undani hasa wa kesi yenyewe kwa sababu inakwenda katika vyombo vya utoaji haki, na kama mnavyoelewa lazima tuheshimu uhuru wa mahakama na uhuru wa vyombo hivyo. Kwa hivyo kikubwa ni hicho, tuliona tuite hii press baada ya mteja wetu kusema inabidi awaambie mashabiki wake waelewe, lakini pia umma wa Tanzania uelewe ni nini kinaendelea, kwa sababu pia wamemuona akiwa hayuko sawa, wengine wamemuona akiwa anaingia hospitali, wengine akiwa ameumizwa na nini. Sasa wanajiuliza ni nini kimetokea. Kwa hivyo ili Watanzania na umma uelewe nini kimetokea, tukaamua tuite hii press. Baada ya kusema hayo, nitamkaribisha Q Chief azungumze kidogo, atazungumzia na album yake mpya, lakini pia tutakaribisha maswali kisha tutafunga kwa siku ya leo. Kama kutakuwa na lolote la ziada hapo baadaye, tutatumia channels hizi hizi tulizotumia kuwaita, tutakaa, tutazungumza. Asanteni.
Mpishe kidogo.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.